Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri bwana, baada ya Juma Lokole kusema kwamba HARMONIZE afatwa na nyota gani huyo kijana.
Ana nyota gani? Kwamba yeye manake wakikutana watu wale watatu wote, yeye hawezi akapendwa na watu kwa sababu nyota yake haipo.
Anasema kwamba na watu wa daa walivyo na dharau, wanachukua pesa alafu anakusaliti.
Maneno ya Juma Lokole. Afu wanakimbia, wanaanza kuimba nyimbo zingine tena, sisi tunataka, sisi tunamtaka Simba si baba lao, vitu kama hivyo.
E, mm,
Lakini Juma Lokole wao anaandika hivyo ajue kwamba ndiye hatutakuja kukutana na lijeshi. Yaani akiwa anaandika hizi caption hizi anajua kwamba mi jeshi kukutaneni, hatutakutanaga nafasi kubwa, nafasi ndogo ya kukutana na jeshi. Oh, lakini sema wale kuja kukutana hata kwenye maharusi, si mandoa ni nini, 40 za mtoto wa HARMONIZE.
mm.
Ah, itakuwa ni hatari. Juma Lokole njoo hapa. Uwe kama MC. Ongea yote kuna ongeaga kwenye Insta. Ogopa sana ambao ongea yote ambayo umeongea juzi kwenye Insta yote. Alafu juu umepost vitu vingi, umepost kama posti 50 vyote vya juzi ili kukusamee.
Eh,
Vya anza kunitajia vitu ambavyo bila kushika simu yako vya juzi umepost. Lakini ndio hivyo bana, ni tunacheka, ni burudani kwa sababu kila mtu huwezi kumlazimisha awe shabiki wa mtu fulani.
mm, kweli.
Na mimi ni shabiki wa Barnaba, mimi ni shabiki wa TMK, mimi ni shabiki wa wasanii wa zamani Hussein Machozi.
Mm,
Lakini unaweza kuniambia nishabikie mtu fulani kwa sababu eti wewe unampenda. Kwa maana kila mtu hata kwenye mchezo mtu anakutana anashabikia timu yake, hata kama timu fulani inafanya vizuri zaidi, timu yake inafanya vibaya, hawezi akaihama kwa sababu eti wa kwangu ni mnyonge.
mm.
Kwa hiyo naamua tu kumshabikia hivyo hivyo, hata kama ni mnyonge, unasukumana naye, ipo siku atakuja kuwa bora.
Yeah,
Kwa sisi tupo na wasanii wetu ambao wako chini, tunapambana nao mdogo mdogo, ipo siku nao watatoboa, wewe na majina kama hao waliopo sasa hivi ambao tunafahamu.
kweli. Huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa DIAMOND Platnumz waga na majungu sana, si kila mtu afanye yake jamani, kama wanapeana hela si ni zao.
Alikiba anasema kwamba ningefurahi zaidi kama ningeona kila mtu asimfuatilie mwenzake akafanye mishe zake tu, angefurahi sana. Lakini akienda akiona kama mambo kama haya, mtu mwenzake akatoa kaongea kijembe hiki, kijembe hiki, mwingine kaongea hivi, hapendi yani Alikiba. Ndio maana Alikiba anajitahidi kujiweka pembeni kabisa.
Kando. Ndio maana hata jana katika watu oh, Alikiba kuwepo kabisa.
Ile amshamsha zile za nini nini.
Alikiba alikuwa mimi sijui sepa
Na kwa Mshanesi alimaliza tu show yake afakia kwenye gari akatembea.
akachapa mwendo.
Kwa sababu unajua kama vile hapo inakuwa vile ni ushindani fulani. Yaani ukisema ubaki, sasa mashabiki watakuja.
Okay.
Baadaye mtandao unaanza kusema yuko imebuma show fulani, show fulani iko imekaa hivi, show fulani kwa hivi na hivi. Sasa unashindwa kuelewa kwa nini jamani mnashindanisha hivi?
Mm.
Kwamba kila mtu afanye muziki wake, afanye kitu ambacho nakiona kwangu hiki ni bora zaidi.
Yeah.
Maisha ndio yalivyo.
Huyu hapa anasema kwamba shangaa bwana, si kila mtu afanye yake jamani. Kwa sasa kwamba inaonyesha dhahiri kabisa anamfuatilia sana, mbona anayofanya mwenzie anayajua yote.
Kama DIAMOND anafahamu, anamfuatilia mdogo wake, kijana wake kwamba leo HARMONIZE kafanya nini, leo HARMONIZE kafanya nini, kwa sababu anakuwa anajua taifa zote za HARMONIZE anachokifanya.
Eh, yeah.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba alianza na kurushia hela watu, mmesahau. Kwamba alianzaga na kurushia hela watu, mmesahau. Akipanda jukwani watu kiba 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 kiba, alafu wanamrushia chupa, mmesahau. Akaja na idea ya kuwarushia pesa wakaacha. Anasema kwamba pesa na yake, mmesahau mara hii tu.
Nani Mondi sasa?
Yaani DIAMOND sasa huyu anaelezewa hapa Mondi
Ndio anaelezewa kwamba naye alikuwaga hivyo kwa kurushia pesa watu.
alianzaga kwa kuwarushia hela watu. Anasema akipanda jukwani alikuwa anasema kiba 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 kiba, anarushiwa na vyupa.
Kiba kiba kiba.
Alipoanza kuwarushia pesa, wadau wakapoa, wakaacha kabisa kuwa anamrushia chupa.
Wakakausha. Wakasema ile tena kiba si ni nini?
Hivi kweli DIAMOND pia alikuwa anarusha?
Zamani DIAMOND alikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa anatoa pesa, anatoa, anarusha. Nini? Jamani hizo hela kweli unakuta yani unarusha hela, bora urusha za silver zile 100 100 500 ni. Lakini ukirusha zile mwanake mtu anachukua kipande. Yani mtu anashuka tu hewani kule mnagawa, yani mnaigawana kabisa yani.
Mnagawana kule kule juu kwa juu.
Mwanangu anaweza kutafutana, oh mwangu, oh mwangu mwenye kipande mwanangu cha mimi na kipande cha 2000 nani ambao kiingia nacho? Kwa mnakutana wawili pale mnaunganisha kipande mnaenda mnapata mnagawana bukubuku. Inakuwa sio poa lakini
Kwa hiyo kumbe sasa manake hapa kila mmoja aishagafanya.
kwenye show.
Ndio maana kumbe hata HARMONIZE anapita mle mle au?
Yani unaona naye anafuata njia za bosi wake. Na sometimes waga ni vibe, tunasema kwamba ni mzuka ule, yani
Au yeye alichokosea au yeye HARMONIZE alichokosea ni kugawa nje.
nje sio kwenye show.
Sio kwenye show, yani kama yupo kwenye ukumbi anapiga show alafu anaamua kutoa pesa na wapa.
Kwa hiyo maana yake alikuwa Diamond yuko pale. Unajua kitu ambacho amekifanya jana ndio kile ambacho umekiongea kwamba Diamond alikuwa pale, HARMONIZE yuko hapa.
Alikuwa pembeni. Alafu kwa maana yake yani kafanya vile ili watu watoke kwa Diamond wakimbie kwake. Umeona? Sasa Diamond anasema mtu anaamua kutoa pesa ili watu wakufuate. Waache kama mashabiki wanakupenda wakupende tu hivyo hivyo. Kwa hiyo Diamond wewe alikuwa anachungulia kwenye gari anaangalia mshikaji kajaa sasa. Unajua hivi mimi nilikuwa najiuliza swali endapo dogo kajaa seti.
kwamba alikuwa anachungulia sema
Si niamke tu niamke niliamsha hapa. Oh, mziki tunapeleka mbali sana. Kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa mfano Diamond asingefanywa interview sasa, maana ingebaki tu kwenye gari mle, afu asiende mtu kumfanyia interview, angekuwa anachungulia na dogo nipige upepo, dogo natembea. Si niamke na mimi, ungesikia wote.
Mbona dogo kama anagawa hela?
Fanyeje? Ricardo au hiyo Don Fumbwe. Au begi liko karibu hapo. Shangaa naye anaanza kuleta mambo ya kugawa pesa inakuwa sio poa. Kwa sababu anaweza kama Diamond, na maana kama asingefanywa interview maanake angebaki na kinyongo. Anasema ah, dogo anatoa hela huyu. Dogo anatoa hela. Anatafuta nini? Maanake sumu asingeitoa. Angebaki nao pale kwenye gari, baadaye angeondoka, si angeenda asingeandikia Insta kwamba mtu anatoa pesa ili apate mashabiki, singefanyeje. Kwa hiyo alikuwa anamchungulia kwenye gari, anageuka nyuma, dogo anatembea, dogo na upepo, dogo siku hizi ni moto, dogo amejaza. Kwa hiyo ingefikia hatua pale Diamond ukishangaa naye anasimama kwenye gari kwa watu wageuke wakicheki watu ili kidogo watu waje.
Mikono
Unajua bana, hii muziki unakoelekea bana ni kama vyama vya siasa, ni kama Chadema na CCM. Yaani lazima ni kama vyama vya siasa. Kila mtu huko na huku ukisikia mimi Chadema, mimi Diamond, mimi CCM. Yaani kama vile vyama sasa hivi yani. Kila mtu anashindana anataka kwake, yani vipi huyu?
Sema jamaa nini? Hao jamaa wamelikamata game. Yaani
sana. Yani kila mtu ana yani kikubwa anasema kwamba kinyago ulichokichonga ndio kitakachokuua.
Kitakachokutisha
Kitakacho usiku unaona nani huyo? Kumbe ni kinyago chako likitengeneza mkiweka kwenye uwanja wako pale unakianga nini hilo? Unakimbia unajipiga kwenye ukuta unakufa. Kwa sababu Mondi kamtengeneza kijana. Kijana anajua mbinu za bosi, afu jumlisha mbinu zake, afu na anajua mbinu za kina Babu Tale, anajua mbinu za kina Sallam SK, anajua kwa sababu alikuwa pale kama mabosi wake. Alafu anakuja anakutana, anatoka na zile mbinu, anaenda kuanzisha mbinu zake mwenyewe, alafu anaongeza tena na wataalamu kina Jose Mtambo, kina nani wengine, kina Chopa Mjerumani. Wanakuwa pale wanakuwa na mshauri, fanya tunafanya hiki, tunafanya hiki. Sasa unajikuta ana utaalamu kama aina tatu hivi. Sasa nyie kwa nini asiwapoteze? Kwamba hawa wakitoa ngoma anafanya hiki na hiki na hiki. Sasa mimi nikitoa ngoma wewe unishauri je nifanyeje? Na mimi nafanya na hiyo mbinu alafu na yako niongezeni. Ngoma inatembea vibaya sana. Ukuta Mondi hapo anasema jamaa dogo sasa hivi ndo anavimba nivimbia mimi. Dogo vipi huyu?
Huyu hapa anasema kwamba Diamond yeye nenda kachukua yule pacha wako anayezunguka zunguka.
Yule mshikaji yule.
Yule mshikaji anafanana sana na Diamond.
Yeah, of course ni anakuja kuja sura. Japokuwa hadi babake mwenyewe, babake Diamond alisema kwamba ya anafanana. Unajua watu nilikuja nikafika babake na Diamond alienda kumhoji kuhusiana na yule mtoto, huenda alikuwa anahisi babake atasema kwamba unajua nishawahi kuzaa mtoto mwingine nje si nini nini, labda kwa Lisa atasema vile, lakini anasema sawa anataka kufanana fanana na Kasoro masikio na pua.
kasoro masikio na pua. Baba anamjua mtoto wake.
Anamjua mtoto wake, damu yake ile. Damu yake sana ile. So unajua huwezi mtoto wako afu unajua wanafanana na yule mzee, wanafanana sana Diamond na babake.
Bwana ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.